Chakula chetu, e Bwana. Asante kwa sababu utakwenda kuwa katikati yetu na uwepo wako utakwenda kuwa pamoja nasi. Asante kwa ibada ya leo, tunairatibisha katika mikono yako. Asante kwa kuwa utakuwa mwema kwetu na Roho wako Mtakatifu atakwenda kutawala tena katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mwingine ambapo tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Naomba tusogee huku mbele ili tuje tusikilize kwa utulivu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, tumeisha msifu Mungu, tumeisha mwabudu Mungu. Amen. Tunasema asante kwa watumishi wa Mungu, kanisa letu, askofu na mchungaji pamoja na wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Tunaendelea kusema asante, sababu Mungu anatupenda mpaka siku ya leo. Amina. Tunaendelea na maneno ya Mungu kama vile Mungu anavyotaka. Tuko na maneno tunayoendelea nayo yenyewe tumepewa na wakuu wetu ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hayo maneno ya Mungu, ninajua kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kitabu cha kwanza wameandika hapa kupitia haya mahitaji tunayoyaombea, kuombea mpango mkakati wa miaka 10 iliyoko mbele. Ndio hitaji wameweka Matendo ya Mitume 26:19 mpaka 32. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ndio tunafungua hiki kitabu kwa neno la Mungu. Biblia inasemaje? Hii Matendo ya Mitume 26 mstari wa 19 32, juu ya kuombea miaka 10 iliyoko mbele kama ilivyopangwa. Maana hii ni hitaji, hii vesi inaendana na kuombea miaka 10 iliyo wapi mbele. Ndio haya nimesema, wakaweka na hii neno hapo yenye tutatembea nayo. Tuifungue nalo neno la Mungu hili kwa njia kuitafsiri. Tunasoma
Matendo ya Mitume sura 26 mstari wake wa 19.
inasema nini?
Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Wayahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu,
Paulo anaongea na huyu baba mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sijaasi. Amen. Lakini ninachokiombea ni cha kweli. Endelea kusoma.
kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana
Kwa sababu mimi nawaonya watubu na kumwelekea nani?
Mungu.
Na kumwelekea Mungu. Aha.
Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu, wakajaribu kuniua.
Yeye akiambia watu watubu waache dhambi, Wayahudi nao wanakasirika, wanamchukua waende wamuue. Lakini yeye lengo lake ni kuambia watu waache nini? Waache dhambi. Lakini watu wenye moyo mbaya wanageuza maneno namna isiyotendeka, namna ilivyoongelelewa, wakaongea vyao, wakataka kumuua Paulo.
Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi
Alipata msaada kupitia Mungu, ndio alikuwa angali anasimama. Sababu alipiga piga mawe, mbingu zikaingilia wapi? Zikaingilia kati kuja kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa.
Nikishuhudia Neno la Mungu. Kama una karama, shuhudia, onyesha watu, onya watu, wakuchukie, sema ukweli ukionya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama unayo unashindwa kushuhudia watu ili waokoke. Malizia hapo dada.
Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili.
Akasema hivi, Paulo, unasema sana. Kusema sana kwako kumekugeuza wewe unakuwa sawa vile mwenda wazimu. Paulo akasema mimi si mwenda wazimu. Paulo, mimi nasema ukweli. Amen. Kuna kitu unaongea watu wanaona kama wewe kichwa chako kimechanganyikiwa. Lakini elimu zako zinatumika kwa sababu unamtangaza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Paulo akasema, sina wazimu, ee Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili.
Ndio.
Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni.
Ndio.
Mfalme Agripa, je, waamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi.
Ndio.
Mfalme na liwali wa Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama.
Ndio.
Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kifungo.
Bwana Yesu asifiwe. Si ndio mwisho? Tunamaliza mwisho kwa sababu mwisho wake ni 32.
32 tunamalizia. Agripa akamwambia Festo, mtu huyo angeweza kufunguliwa kama singalitaka ufanye kwa Kaisari.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo anaongea na wakuu, haongei na wadogo. Anamwambia si kwa maneno yako nigeuze wewe Paulo. Na anamwambia si wewe peke tu, nataka na hao wanaonisikia wageuke, wajue kama Yesu Kristo alikufa akafufuka kweli, waache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maneno yenye naandikwa hapa kusema tuwe jasiri kutangaza habari njema ya Yesu Kristo kwa miaka ijayo 10 mbele yetu. Tunabidi kutangaza Yesu bila oga. Kama wewe ni nabii, uwe nabii kweli kweli. Kama wewe ni mwimbaji, imba kweli kweli. Usio naoga kama vile wenzetu walikuwa naoga. Yaani mwenzetu hapa ni msimamo wake, lakini kuna wengine Wakristo wa kisasa wanaogopa. Mungu aturehemu. Lakini hao wenzetu hawakuogopa. Tumalizie hizi mavesi wanaandika hapa, tunaenda kwenye Habakuki 2 mstari wake wa pili na mstari wa mpaka wa 3. Inasema je?
Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Yeah.
Maana njozi hii bado ni kwanza wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake.
Akasema hivi, Mungu akaongea akamwambia Habakuki, andika njozi hii, atakayeisoma isome kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Iwe waziwazi, kwa sababu maono, ukiona mtu hatembei na ndoto ya unabii, mtu hatembei na maono ya Mungu, ni wa kupotea tu. Kila siku naonya wachungaji wangu, nawaambia ukiwa na kanisa, ukiona Mungu hatumi ujumbe, Maeneo mengine, unakuja huku kanisani, hakuna unabii unatolewaka. Roho Mtakatifu aneni mule, toka ndani ya kanisa hilo. Sasa kanisa la Mungu, Mungu analionya. Hivi mnanielewa? Kanisa la Mungu linafanywaje? Mungu analionya. Aseme andika njozi hii, sio wakati wa sasa, itakajo mwaka utakuja, miaka itatokea. Andika maono na uyaandike vizuri, watakaokuja kuyasoma wakayasome waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kama unaishi katika kanisa, Mungu akuonye. Unaishi kanisani wewe Mungu hajasemaka neno juu yako, wewe hauna Mungu. Unaishi kanisani unazini, lakini hawajawahi kuambia umetenda dhambi, wewe sio mbinguni. Wa mbinguni ukifanya kosa ndogo, Mungu aishajua. Wa mbinguni ukizini tu, Mungu aishajua. Mnanielewa? Juzi hapa nilikuwa naomba, akaniambia wewe waambie wanaume wa kanisani, wanaume wote. Kwa wanaume wote unaweza kukutana ni mwanaume mmoja ndio Mungu anakasirikia. Hao wanaume wanaosali huko, wewe waambie hao wanaume wanazini sana, waache uzinzi. Unazania kama wanaume wote wanazini? Kuna mtu mwenyewe anazini ndio Mungu anasema wote, kusudi wewe mmoja asikie kama Mungu amekasirika. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Wanaume wote ni wazinzi? Wote ni wazinzi? Kuna mwanaume mwenyewe anazini. Sasa Mungu anakasirika. Anasema wewe waambie wanaume wa hii kanisa la Bunda wanazini, ni wazinzi. Nikamwambia mama, ukiongea na wanaume Pangapi pale? Wanasubiri wanaume. Ukipita tu wako wanakushangilia wote, wanakuzoa, wanaenda kaa na wewe, wanaenda kaa na wewe siku 3, wiki nzima wako na wewe. Mchungaji mmoja walimwambiaga hivi, si kama alitoka Kongo, kama alitoka wapi, akamwambia baba usipite hapa saa fulani, saa 12 usipite. Akasema ndapita. Ni mabinti tu wanawake kila nani uko sawa wanaume. Baba mabinti washakuwa sawa wanaume, usipite hapo saa 12, akasema ndapita. Mchungaji huyo akapapita ile saa 12. Alipita pale akamzoa, anazoa, anashikilia mtu arudi. Kuna kucha mnaingia arudi. Kuja kurudi akasema, yo mchungaji umeisha. Mchungaji umeisha wapi? Na nilikwambia usipite hapa baba. Asi mimi niliwaza niko mwanaume ndapigana. Kama mabinti wananani, mmoja anakamata kamkono, mwingine kamguu, mwingine hapa, mwingine anabeba na kichwa hivi. Mnanielewa? Ndio niseme basi hiyo maeneo, lakini katika Biblia haipo, si ndio? Tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tumemaliza. Ilikuwa ni verse moja moja, ina ni moja tu.
Warumi 1 mstari wa 16 na 17.
10 1 mstari wa 16 na 17 nasema
Kwa maana sionei haya Injili,
sitaionea haya Injili. Ndio maana niko nasema sitaionea haya Injili.
Injili,
Nasema kama mwanaume mtavimba muvimbe, nikifika muda wa wanawake ni waponde wapondekane, wenyewe mtashindikana, bora mimi sitaulizwa mbinguni. Sitaionea injili yangu haya.
Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
Ni uwezo wa kuleta wokovu. Hivi nimekuponda ponda ndio nako nakuletea wokovu.
kwa kila aaminiye.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna baki neno lingine moja.
Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Ndio. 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 Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nilikwambia tunatembea na somo nasema hivi. Mtu sawa, kazi ambayo unatumika wewe, huduma ulio nayo wewe, yenyewe unayo, ukimtumikia Mungu kwa nguvu, hata ulitenda dhambi, Mungu anakukubali. Mtaniuliza swali kama kuna kwenye unachanganya. Unajua Kiswahili viko hivi? Viko vingapi? Ukimtumikia Mungu kwa bidii, kwa nguvu, hata ulitenda dhambi, hata ulitenda dhambi. Na kingine hata unafanya dhambi. Tofauti. Hata ulitendaka. Hivi mnanielewa? Sasa mimi sisemi hata unafanya dhambi, hata ulitendaka dhambi. Hivi mnanielewa? Wewe unakuwa unasema mimi hapa sitasamehewa. Wewe ukitumika vizuri, ukanyenyekea, ukalia, hata ulitendaka dhambi, Mungu atakukubali. Kuna swali niulize tena. Kuna mtu hajaelewa? Kuna mtu hajaelewa kidogo? Swali. Mimi naacha kidogo tu swali. Kama unalouliza tu vizuri. Uliza dada. Njoo hapo ulizia hapa maiki ili watu waone na wewe. Hivi ndio tuende tueleweshane vizuri.
Yesu asifiwe. Nahisi kama umenisaidia kidogo. Jana toka juzi nilikuwa najiuliza kwamba hata kama umetenda dhambi. Sasa mimi nilikuwa naelewa kwamba hata kama unafanya dhambi, ukimtumikia Mungu kwa bidii anakukubali. Sasa swali langu nilikuwa najiuliza, kwa hiyo hata kama tupo kanisani tufanye tu dhambi ila tutumike kwa bidii, Mungu atatukubali. Kwa hiyo hapa nafikiri umefafanua, sijajua kama ni mimi peke yangu. Ukifafanua tutaelewa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa sasa? Amen. Tunaposoma kitabu sasa cha Mwanzo, twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Twende ile 31 ya kitabu cha Mwanzo.
Mstari.
Mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema.
Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakunitazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, rudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu. Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema, walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema, walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wale wenye milia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tuko tunatafuta jambo, tutakuja kusoma, tunatafuta sasa nani ya kutuelewesha 32, tutakuja tutasoma hapa 24. Tutakuja kusoma 24 mpaka 25. Mwanzo 32, 24 mpaka 25 mpaka 27. Jambo langu liko hivi. Wewe ulitendaka dhambi, sawa? Ukaoa wanawake wawili ama ukazala mtoto nje. Ule mtoto unakuwa wewe moyo wako unawazaka mambo mengi, siri yako wewe mwenyewe mume wako hajui. Sasa unawaza hii dhambi imesamehewa kweli? Mbona ndakufa na kinyongo cha moyoni? Ndio wako nakwambia hivi, wewe kwa namna unavyojitoa kumtumikia Mungu, na ile dhambi ulitenda ni dhambi kubwa, ni dhambi yenyewe inakukosesha amani. Mungu atusamehe sana. Lakini namna unavyozidi kutumikia Mungu na kumtolea, ile sadaka yako haitapotea. Mungu atakumbuka aje atume hata mjumbe akusaidie, akutoe kwenye hiyo shida, ili Mungu akukubali. Tuende kwenye anayeitwa Kornelio. Tunajua Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Mnanielewa? Alikuwa ni mtu wa mataifa, ni mtu wa dini. Unaweza kusoma Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa mstari wake wa kwanza, 10 mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume. Tusome maandiko tuyachanue, utajua kile ninachokuongelea ndani ya akili.
Neno la Mungu linasema,
Kuna mtu yuko kanisani anatenda dhambi. Wewe unayetenda dhambi kanisani, unaongeza ghadhabu ya Mungu juu ya ghadhabu ya Mungu. Lakini kama ulitendaka dhambi na ile dhambi ukaacha, lakini kwa mlima kwako, ukiendelea kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu unampenda. Amen. Mungu atafanya njia ile dhambi yenyewe unaona kama haitasamehewa itakuja kuvunjwa kwa sababu ya utumishi wako. Mnanielewa? Twende.
palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio,
Kulikuwa na mtu huyo Kornelio, twende.
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Alikuwa mtu mkubwa.
mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote
Alikuwa mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake alikuwa mchaji wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio nikakuuliza kuna mchaji wa Mungu na kuna mwana wa Mungu. Na kuna mtu anaweza kawa mtumishi kanisani lakini hajabadilika, hajaokoka. Hivi mnanielewa? Kuna mtu anaweza kawa, ninaweza nikawa niko mhubiri hivi niko hapa, lakini ni ndani ya dhambi. Huyo alikuwa mchaji wa Mungu. Twende soma.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu nini?
na kumwomba Mungu daima daima.
Daima.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona maono ya waziwazi.
kama saa 9 ya mchana,
Ilikuwa mchana kama hivi.
malaika wa Mungu akamwijia na kumwambia,
Malaika akaja akamwambia hivi,
Kornelio.
Na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ndio.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia yakupasayo kutenda.
Mnanielewa sasa? Wewe naona unatoa sadaka yako. Sadaka yako inaenda mbele za Mungu. Sadaka inafika mbele ya Mungu, lakini mwenye sadaka mbingu hazimuoni. Mnanielewa hiyo neno? Yeye anatoa pesa zake. Zile pesa anazozitoa zinaenda mbele za Mungu. Yale maombi na sala inaenda mbele za Mungu, inasimama. Lakini mwenye ile maombi na mwenye ile sadaka hajulikani. Mbingu kwenye kitabu cha uzima haandikwi. Mnanielewa? Ndio sasa Mungu akamwambia sala yako na sadaka viko mbele yangu, lakini wewe sikuoni kwenye kitabu cha uzima haupo. Nenda ukamtafute, tuma mtu anayeitwa Baba yake Mungu anaitwa Paulo Petro. Huyo Petro ndio akuombee. Akikuombea, akuombee dhambi ulizozifanya usamehewe, ili nikuandike mkitabu cha uzima, kwa sababu niliona unajitahidi kutoa, unajitahidi na kuomba. Mnanielewa? Sasa kitu gani kilituma Mungu anamkubali? Kitu gani? Tujibiane hapa. Sadaka na nini? Na maombi. Hivi mnanielewa? Hata ukitenda dhambi, ukitumikia Mungu kwa nguvu anakukubali. Tumika kwa sadaka, tumika kwa uimbaji, tumika kwa huduma, fagia kanisa, fanya kitu chochote, Mungu anakukubali. Hapo mwenyewe ilituma anakubaliwa ni sadaka na maombi. Basi kudanganya kama Kornelio alikuwa Mkristo, alikuwa mtu wa dini, tuseme Mkatoliki, mwabudu miungu, lakini yeye anajua Mungu wa mbinguni ni nani. Ukiendelea kusoma hapa, hatuna muda kwa kusoma, tunaeleweshana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona namna hapa Paulo Petro alipokuja akamwombea sala ya toba na akasema nibatize, akabatizwa. Na alipomaliza kubatizwa wakala chakula. Petro aliporudi kwa wenzake wakamtenga, hawakumtenga wamfukuze, wakamjitenga, maanake kwa maneno. Wakamwambia nani alikwambia nenda kwa kwenu kwa mataifa? Wakamkashia kikao, hauna akili, unaenda kula chakula na mataifa. Petro wewe. Petro anasema jameni, msiniue bure, nilipelekwa na huyu Mungu. Mungu hana upendeleo. Huyo mtu amekubaliwa na Mungu, sisi tutamkataa? Amen. Hivi mnanielewa? Mhubiri ushaelewa? Amen. Kuna mwingine atauliza swali? Njoo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nataka kupata tofauti ya mchaji wa Mungu na kumcha Mungu.
Mchaji wa Mungu na mcha Mungu.
Maana Biblia inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Sasa huyu anasema alikuwa mchaji wa Mungu.
Wa Mungu.
Na wewe umefika kwamba mbinguni hakuwepo, ila sadaka zake na sadaka zilikuwepo. Sitaka
Maana yeye tukisoma ile Biblia zetu tunazo. Kile kitabu kitatuambia mchaji ni nini? Ile Biblia iko wapi? Ile hamkuleta. Aha. Akatafuta hiyo vesi hapo. Kwa sababu anasema kama kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu. Na wanasema alikuwa mchaji wa Mungu. Sasa tunapolichukua hilo kumcha Mungu na mchaji vyote ni vimoja. Kwa sababu sadaka yake na sala sanamcha Mungu. Haijalishi ni mpagani, lakini Mungu akamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi, kwa sababu kumcha na mchaji ni kitu hiki kimoja, ni Kiswahili kimoja. Lakini wanasema hivi kumheshimu, inasema unapapata?
Nimepata. Inasema katika mji wa Kaisaria palikuwa na mtu jina lake Kornelio,
Ndio.
Kiswahili. Amina.
Amen.
Umepata jibu sasa? Kuna mwingine ameweka mkono huko. Baba, nipelekee baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nahitaji kueleweshwa katika dhambi hii ya kufuru ya Roho Mtakatifu.
Kukufuru Roho Mtakatifu. Sawa. Umemaliza swali lako?
Maana hii dhambi inaonekana Yesu mwenyewe alisema dhambi zote tutasamehewa isipokuwa kufuru ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sasa hii dhambi inawezekana tuikufuru kipindi hatujaamini, au inawezekana tumeingia kanisani bado tukaendelea kukufuru.
Aha, sawa sawa. Bwana Yesu.
Bwana tusaidie sana. Nimeguswa niseme kidogo hapa kwamba Mama Rachel jana alisema kuna Viswahili kama vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kwa hiyo akasema kuna Kiswahili cha huku kwetu, kuna Kiswahili cha Kongo, kuna Kiswahili cha
Cha kisasa.
kisasa. Sasa anajitahidi sana kwa watu wa Kongo, huwezi ukapata wanaongea Kiswahili namna hii. Sawa? Kwa hiyo anapokuwa anafundisha, kuna wakati anaweza akatumia Kiswahili kikakuchanganya, kwa sababu bado kile Kikongo Kongo pia kimo, lakini alichokuwa anakimaanisha jana ndicho hiki alichokifafanua.
Ndio.
Sasa kilitaka kuchanganya kidogo watu, lakini ukielewa unamaanisha alichokuwa anamaanisha ndio hiki alichokifafanua. Lakini cha pili niongeze pale, hiki chakula sasa kinakuwa na nini? Chakula cha kiutu uzima. Hiki anachokifundisha hiki ni chakula cha kiutu uzima. Rahabu alikuwa ni kahaba, Rahabu, lakini kwa tendo moja akakumbukwa. Na sisi ukisema kwamba kwa nini Yesu aliitwa kwamba mwalimu mwema akakataa, akasema hakuna aliye mwema ila mmoja.
Ni Mungu.
Na bado Mama Rachel anatuambia ukifanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa bidii, sasa anaposema hata kama, maana yake hata kama ulitenda dhambi, lakini pia hata ndani ya safari yako sio sasa ukusudie, yani uamue kwamba ngoja nitende baadaye nitubu. Hapana, tunamwangalia Daudi katika safari yake alikuwa anaanguka, lakini ukiangalia kazi yake, toba yake, alivyokuwa anajimimina mbele za Mungu, bado alikuwa anakumbuka.
Ni kutubu.
Kwa hiyo nadhani kile chakula tujue namna ya kukipokea kitatusaidia zaidi.
Amina.
Swala la uchaji, uchaji wa Mungu na utauwa, au nizungumzie uchaji. Kuna mtu anaweza akawa ni mcha Mungu kwa maana ya liturujia. Unaweza ukaenda, mimi niliwahi kuishi kwenye nyumba ya ndugu yangu mmoja alikuwa ni Mkatoliki, lakini kabisa alikuwa na uchaji. Maana yake ni nini? Katika familia yake hakuna siku itapita bila kusema ni muda wa sala, tulieni, tunapiga magoti, tunaomba. Kama kuna mtu anapita anahitaji msaada, anafanyaje? Anatoa. Ilikuwa ni liturujia yake. Yule mtu ni mchaji wa nani? Wa Mungu. Hata kama mwingine anaweza akamwona kama ni bado hajaokoka, lakini ndani yake ana uchaji wa Mungu. Kuna jambazi aliwahi kusaidia mtu amepigwa, yaani wameenda wamevamia, wamepora pora pale mali. Sasa wenzake wanataka wamalize na yule ambaye ndio wamempora, alafu akawazuia, akasema hakuna kitu cha namna hiyo, haiwezekani, mali tumechukua na mtu mfanyeje? Sijui kama unaweza ukapata pale picha. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa tunaeleweshana vizuri. Kama husikii vizuri, unasikia nao wanaelewesha. Na kama unaona wengine neno kuja kuelewesha, unaelewesha tu. Unasikia hapa anatuongezea neno la nani? La ule kahaba. Kahaba mwenye dhambi kabisa. Lakini kwa sababu alifanya tendo njema, Mungu akamsamehe. Sasa tunarudi kwa swali la baba. Swali la baba ndio leo tumezungumza.
Naomba kuongezea hapo kwa samahani.
Kukufuru.
Asante. Yesu tusaidia. Naomba niseme hivi, niwaombe watu wa Mungu, mafundisho yanatufanya akili zetu zipanuke eti na tuelewe kitu. Na wakati mwingine ukiona jambo hujalielewa, usiende kuongelea mwalimu umechanganyikiwa. Mwalimu anapokuwa hapa baada ya somo, unamwambia ninaomba kuuliza kama ni hapa. Hayo ni mafundisho. Kama ni mafundisho, maana Tumikia Mungu kwa bidii na kwa nguvu na kujitolea na kuomba, hata kama ukifanya dhambi Mungu anakukubali. Jambo hili lilichanganya wengi na mimi naye lilinichanganya. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukichanganywa, ukitoka huko nje sasa watu wanajadili, hii sasa inakuwaje? Alafu ukanyamaza kimya mpaka semina ikaisha bila kuuliza mwalimu aliyefundisha, utakufa kiroho. Na wengine mtatoka hapo mtaenda kufanya dhambi. Utatoka hapo na kufanya dhambi, alafu baada ya kufanya dhambi unasema nitatoa sadaka, nitaomba Mungu na Mungu atanikubali. Kiswahili kinampa shida kidogo, lakini sasa maana yake ni nini? Tunapookoka tukaja hapa tukatubu, tukasamehewa, dhambi zetu zikafutwa, sisi tunaanza sasa maisha mapya matakatifu ya kumpendeza Bwana. Sasa yawezekana huko nyuma, sio leo, sio sasa hivi, sio kesho, kwamba nimefanya dhambi, nimezini huko, nimezaa na mtoto huko, alafu nimesema ngoja nijitolee, sitatubu, sitamwambia mchungaji, nitoe tu sadaka, niombe sana, nitoe tu sadaka. Hamna. Hiyo umefanya makusudi ukiwa tayari umeshajua mema na mabaya. Yesu atusaidie. Kuna dhambi za makusudi, mtu anafanya na anajua hii ni dhambi na anafanya. Sasa hiyo unatakiwa matengenezo, na kama hujatubia, Biblia inasema hata sadaka yako usitoe, maana Mungu hataipokea.
Ndiyo.
Sadaka ya mwenye dhambi Mungu haikubali.
Ndiyo.
Wapendwa, mnanielewa?
Ndiyo.
Sadaka ya mwenye dhambi Mungu haikubali. Sasa hawa walio nje, na ndio maana huyu mwanamke tulifundishwa Jumapili, huyu mwanamke alikuwa ni kahaba mchafu, lakini akajua mimi ni mwenye dhambi, huyu Yesu na nitamfikiaje? Akatafuta sadaka nzuri ya mafuta ya manukato, akafika akamiminia. Yaani ndani yake anaomba nini? Kusamehewa maovu yake. Akamiminia Yesu. Alipomiminia, watu wanamtazama. Sasa Yesu naye haoni huyu mwanamke kahaba, angekuwa anajua wala asingemsogelea wala asingemkaribisha. Akamimina, baadaye anang'ang'ana tu, Yesu ametulia tu. Akang'ang'ana, akafuta na nywele zake, akapangusa mpaka chini ya miguu, anamfuta Yesu na kuyasambaza yale manukato mazuri. Jamani, mwe mnanukua mdomoni mwako na manukato unapitisha. Yesu asifiwe. Kumbe hata Yesu naye alipaka manukato. Mtu mmoja akasema eti marashi manukato ni mapepo. Hamna. Hayo ni marashi mazuri yanakuondolea jasho na harufu mbaya. Saa nyingine mtu labda amepita kwenye jua kali, akipita anaonekana harufu kazuri, sio dhambi. Unatafuta ile nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia ile sadaka aliyoitoa, Yesu akasema amesamehewa, dhambi ile imefutwa, na yale machozi analia, namna gani asamehewe wale walio nje.
Amen.
Lakini sisi tulio ndani kanisani, Mungu anakukubali wakati umetubu na unaacha.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wanafafanua vizuri tukisoma kitabu cha Waebrania. Unajua mimi nawakumbuka nawafundisha kama watu wazima wa kanisani. Hamwezi kuwa mnakula kula maziwa maziwa maziwa. Mimi kama nilisema mtu aliyetenda dhambi akapokelewa ni mwanamke, nilijua maana moja kwa moja mlielewa. Tunajua yule mwanamke alikuwa mpagani. Sasa mimi nilikuletea ile verse nikajiuliza, mpagani alileta sadaka ikakubaliwa, wewe uliookoka unaleta nini? Hiyo ndio swali tu. Huyu alileta sadaka kubwa, huyu mama akakubaliwa. Sasa wewe ulishakaokoka, unambeba Yesu, sasa wewe unaleta nini? Hiyo ndio ilikuwa somo langu. Nikasema mtu mwenye dhambi Mungu alimkubali kwa sadaka yake. Sasa sisi tuliookoka sasa, au sasa sisi tuna neema kuliko mwenye hajaokoka? Tunapoongelelea mambo tunaongelea wenyewe hawajaokoka. Unanielewa? Kwanza wanakuambia mwenye ashaokoka akianguka, wanasema Biblia inasema hastahili hata kusimama kwenye madhabahu. Waebrania 6 mstari wake wa pili na mstari wake wa 3 na wa 4. Soma mama Waibrania.
Amen.
Ndio utajua kama ukishaokoka ukatenda dhambi hata huduma hawaruhusu.
Haiwezekani kufanywa upya tena hata wakatubu.
Hai hata wakitubu. Ni neno la Mungu. Mnanielewa? Aseme mtu aliyeokoka akamjua Yesu Kristo, akasali kanisani, akatenda dhambi, akatubu, haiwezekani hata wakitubu. Unawaza dhambi ni kitu kizuri. Isome vizuri tena. Soma hapo hapo, anzia hapo hapo. Kwenye ulikuwa unasoma.
Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Tena hata wakafanyaje?
Wakatubu.
Tunaelewana kanisa. Tunatenda dhambi na tuko makanisani. Mtu yuko kanisani na wanawake wawili. Mtu yuko kanisani na mwanaume wa nje. Binti anatoka kwenye msingi anashika mic. Habipo makanisani. Habipo. Mungu anajua ni nini mtenda dhambi, lakini anagangana niimbe tu, nihubiri tu, niimbe barua kisha niende natoa injili. Wachungaji wakimkataa sema mimi mnanionea tu. Mimi ningeenda na kikao hivi hivi ulitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chini kuna hapo chini haujamalizia.
Naendelea. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili
Wamemsulubisha mwana wa Mungu mara mbili.
kwa nafsi zao
Niliwaambia vijana, ukitenda dhambi, damu ya Yesu inaanza kuja tena. Mkimtaka mtu na ule mtu alikuwa mwenye dhambi alishindwa kutubu, vidonda vya Yesu inaanza kutoka tena damu. Namsulubisha mara ngapi? Mara mbili. Uzima wanaanza kushangilia. Endelea kusoma.
na kumfedhehi kwa dhahiri.
Mmefedhesha Yesu. Twende.
Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa
Si? Kama nchi inanyeshewa mvua, inakuwa na zaa manufaa, inakuwa na jaa, inakuwa na zaa mboga nzuri, kisha ikafanya
kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa,
ndio
ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu, ukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo ni
Wewe ukishatenda tu dhambi, unakuwa shamba ya nini? Ya miiba na nini? Na magugu, unakataliwa. Dhambi ni mbaya. Amen. Soma neno natembeana nakwambia hivi. Kama mtu anamtumikia Mungu kwa bidii, Nimeshinda huko kanisani. Nilikuwa naomba huko. Kinyona naanza kuomba, mlango unagonga, nikafungua. Naanza kuomba, wakufagia wakafunga. Naanza kuomba, wakupanga viti. Sikuomba vizuri. Lakini niko nafika mlimani, nikianza imba na kuomba mpaka saa itafika nashuka mwenyewe. Unanielewa? Na nikishuka na wahi ibada. Si enda kuomba kama vile mapepo. Unaenda omba mbona utashiriki wengine. Sisi hatukufunzwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kule haukuongea na mtu, wewe na Mungu na Mungu na wewe. Wewe na Mungu na Mungu na wewe. Ukitoka kule unakuwa unaingia kanisani. Uone namna moto utawaka. Lakini kwa mnakuja kuomba hapa, mnakaa kwanza hapa, mnaanza tetana hapa. Mnatetana, mnakuja kuingia huko mmeingiza dhambi kanisani. Wewe unapaswa kujitenga na matetano. Unakuja kuabudu. Usikae hapa, ingia huko. Anza kuomba. Mwingine naye akija anza kuomba. Ibada akisema tuanzishe ibada, acha kuomba sasa, muanzishe ibada. Hapana kuja uanze kupiga maneno hapo nje. Utapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na vyenyewe vikuhusu unaanza. Tuko pamoja. Amen. Baba, soma hiyo verse ile tulikuwa tunasoma hapo.
Mwanzo 32 mstari wa 24 na kuendelea.
Twende.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mwenyewe
Yakobo akakaa peke yake. Na mtu mmoja akaja akashindana na Yakobo mwenyewe hata asubuhi.
hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi,
Ule mtu alipoona Yakobo ashindi, Yakobo hamwachi.
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
Akagusa kwenye maunganisho hapa ili tu Yakobo amwachilie.
akateguka uvungu wa paja la Yakobo
Yakobo akateguka, lakini hakumwacha ule.
alipokuwa akishindana naye.
Ndio.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akamwambia hivi, uniache kumekucha, mimi naondoka. Akamwambia useme neno moja tu nitakuacha. Yakobo hakumwacha, ilikuwa ni usiku, hakuwa karibu na mke wake, hakuwa karibu na watoto wake, ilikuwa yeye peke na Mungu. Tenga muda na Mungu. Huko maombi ya siku 40, lakini hakuna siku ushajifungia ndani uombe. Huko zunguka na mahali ya kuoza huko mitaani, ikifika saa 10 naenda ibadani. Haukutenga muda na Mungu. Siku 40 kisha ukianza Mungu asikia, nimefunga siku 40 Mungu akunijibu, uliomba Mungu. Si mnakuwa sasa vile tu watu hawa wenzetu wanafunga vya hivi. Wanajua tu tuko kwenye ile zile siku zetu, hawana muda na Mungu. Unazunguka tu unaangalia angalia. Naenda kanisani, nikitoka kanisani nitakula moja, nitakula vizuri hapa. Haukuomba. Unanisikia? Sasa uniambie Mungu atakujibu je? Usipokuja hapa, jifungie kwanza ndani. Ambia Mungu leo na leo nikitoka hapa naenda kanisani. Hata unaenda sokoni, tenga kwanza, amka asubuhi. Sokoni wanakufungua saa 2. Baba, naanza saa 11. Omba saa 11, saa 12, omba saa 1, omba. Saa 2 sema nenda sokoni. Huko sokoni unasema Mungu niko hapa, lakini niko mlimani hapa, niko na wewe leo. Ukiona saa zinafika funga uje kanisani, utaniambia moto utawaka hapa. Mnanielewa? Hautengi muda na Mungu. Sikia mwenzetu.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi, sikuachi usiponibariki.
Niache niende kunapambazuka, akasema hapana. Usiponibariki sikuachi, sema neno tu.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamwambia wewe ni nani?
Akasema, Yakobo.
Mimi ni Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Jina lako hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Umeshinda. Maana alishindana na Mungu, akashindana na watu na akashinda. Uweze niuza. Alijitenga akawa mbali na watu. Leo umeongeongea na mtu, kesho umeongeongea, utakuwa mtumishi. Jitenge mbali na watu. Kaa na Mungu. Vinywa vishakuwa virefu vya kuongea
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Niambie jina lako, akasema nini?
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Yakobo akapaita mahala pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka.
Uso kwa uso na
Imeokoka.
nafsi yangu imeokoka. Ndio anakuokoka hapa.
Amen.
Hapa alifanya dhambi. Sasa wewe umeshatubu, hakuna tena kufanya dhambi. Mnanielewa?
Amen.
Wewe hapa ushakatubu. Ukitenda tu dhambi, ukiona wachungaji wanakuunda madhabahu, ulitenda dhambi wakakusikia, wakakuunda madhabahu, usilie. Hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu. Amen. Tuko pamoja. Lakini wachungaji nao wasio kama Waisraeli. Waisraeli walikuwa hivi. Wewe mwanamke umezini na mwanaume, wanakuwa wewe mwanamke, anaacha mwana. Waisraeli ndio hivi yenyewe. Unajiuliza sasa, mimi nilizini na huyu. Kwa nini walikuwa huyu mwanamke asio mwanamume? Kwa sababu anajua kama mwanamke ni mtu wa kujilinda. Sawa, atamwambia jambo hatakubali. Yeye ndio atalinda awe mkali kuliko huyo mwanaume. Lakini siku za sasa na dunia ya sasa, wakokaji wanaokoka watu, kuvuta watu, wanakuwa ni wanani? Ni wanaume. Lakini enzi za zamani walikuwa wanaona kama mwanaume ndio ana uwezo, mwanamke ndio ana uwezo wa kulinda huyu mwanaume asiende kwenye dhambi. Ndio maana walikuwa wanamuua. Swali la baba kusema kukufuru Roho Mtakatifu. Kukufuru ni moja, nimeongea. Kusema umeshaokoka, unajua ukweli, unajua kuzini ni dhambi, unazini, ni kukufuru. Kukufuru nyingine ya pili, unanielewa? Wewe ni Mkristo, unatoka unaenda unasema unakuwa Muislamu, umekufuru. Unanielewa? Kule tunaenda kumkana Roho Mtakatifu, tunamkana Yesu, kukufuru. Kukufuru Roho Mtakatifu, ulisikiaka neno la Mungu. Kwanza tuko na makanisa mengi, sijui kama hizo kanisa ziko kwenu. Ndipo naona watu wanakufuru sana. Neno la kwanza kukufuru. Wamoja wanasema hivi, kama hiyo kanisa haijafika kwenu, sisi tulishafika huko. Maneno matatu. Mtu akibatizwa anasema sisi hatutabatizwa. Unanielewa? Hiyo ni kukufuru. Kanisa sasa zikawa hivyo, itakuwa inaendelea kutoka. Kubatizwa ni kitu gani? Siku ya Christmas ni siku ya wale wanani hao. Ilikuwa siku ya jua na mwezi, walikuwa wanaabudu. Tunaiweka sasa sisi kama dini. Hiyo yote ni nini? Hiyo yote ni nini? Ni kukufuru. Kwa sababu nini? Hii siku ya Jumapili tunayoiabudu ni Mungu aliiweka. Swali. Hii siku ya Jumapili tunayoiabudu iliwekwa na Mungu? Na Mungu? Haikuwekwa na Mungu.
Siku ya kwanza ya juma kutakuwa na
Sio sio, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu.
Bali basi maneno yenu yawe ndio, sio. Wakipanga leo tunageuza Jumapili, mbingu zinasema mkisema ndio na mbingu zinaandika ndio. Ndio maana Mungu hakuiwekaka Jumapili, akaandika ndio. Ukiacha unakufuru. Sijui kama unaweza ukanisaidia askofu, utaongea kwa hili jambo hapo juu ya kukufuru. Unaweza ukasaidia kanisa kwa hili jambo la kukufuru kama kuna neno. Karibu baba. Njoo mwalimu. Njoo hapa baba. Bwana Yesu asifiwe. Kisogelee. So, wewe ninakuita sasa uje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi kukufuru Roho Mtakatifu, unaweza kufuru, anakuletea ujumbe iko vizuri sana. Kwa sababu anasema hivi, upime unabii wa neno la Mungu. Lakini vile vyenyewe ulifundishwa ukaanza kuvisema barabarani, bali wameanguka, bali wanakuwa mafrimasoni, angalia, wewe unakufuru.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya maswali ambayo tunahitaji sana kama kanisa Mungu kujifunza ni moja ya hili swali, kukufuru. Ninapokuwa naisoma Biblia inasema kama alivyosema andiko kwamba dhambi zote zitasamehewa isipokuwa kumkufuru nani? Roho Mtakatifu. Hiyo ndio, hapo ndipo kwenye tatizo. Nilikuwa nafuatilia kipindi fulani, kitu fulani hivi, nikakutana watu kadhaa ambao walisema wamekufuru. Kufuru Roho Mtakatifu ni kumkufuru Mungu, kutoka kumtambua Mungu na kumwona mtu kama sio Mungu.
Ndio.
Nikaona watu wa, niseme tu watu wawili. Hao watu walikuwa ni wa Brazil. Wa kwanza alikuwa ni mtu alikuwa anagombea urais pale Brazil. Akasema hivi, nikipata tu kura 500,000 hata Mungu hawezi kunitoa kwenye urais. Ni kweli alipata kura nyingi zaidi ya zile alizokuwa amestahili. Lakini kama siku moja kabla apishwe akafa usiku. Akafa
Usiku.
Lakini wa pili ni Mbrazili huko huko. Yeye alikuwa ni mwanamuziki. Alipokuwa anaimba watu wamejaa, akawasha sigara akaivuta, alafu akawasha ya pili akalirusha juu, akasema Mungu vuta na wewe hiyo. Inayo kilipu ninayo mpaka sasa kwenye simu. Anasema yule mtu aliugua kansa ya mapafu ambayo dunia nzima hata leo haijawahi kuugua mtu. Kwa hiyo kufuru, tunaposema kufuru, na hata tuseme hata yule mtengenezaji wa meli ya Titanic alipomaliza, ilipoingizwa majini akasema hivi, meli hii niliyoitengeneza kwa ubora hivi hata Mungu hawezi kuizamisha. Lakini ilifanya nini?
Ilizama.
Kwa hiyo tunaacha utukufu wa Mungu tunajiinua.
Ndio.
Kwa kufuru ni kule kutoka kutomjua Mungu na kujiumbia wewe, kujiona wewe ni bora kuliko aliyekuumba awali. Hilo ndio jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Naona Askofu Mkaluka hapa, ueleweshe, tuko tunasaidiana hapa. Na
Bwana Yesu asaidie sana. Sasa inabidi uimarishe kidogo vizuri. Bwana tusaidie. Sasa yote aliyosema ni heri. Sasa kwenye kukufuru pale na kuongezea. Kukufuru ni kuhalalisha ndivyo sivyo, sivyo ndivyo. Ikitokea baada ya Kristo kwenda akatuma Roho Mtakatifu. Sasa ikitokea maisha yako yanaenda mpaka mwisho, alafu hujapokea ile kweli, hakutakuwa kukawa na rehema juu yako. Maanake ukishakufa, hata kama wengi watasema mwendo ameupiga vizuri, wewe unahesabiwa umekufuru Roho Mtakatifu, maana ilikuwa ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Lakini pia sasa kwa Mkristo ambaye tuko safarini, kuna changamoto katika safari. Kama vile Petro, kuna wakati katika safari yake alijikuta anamkana nani? Yesu.
Alipowika alilia na kutubu, na baadaye mambo yakafanyaje? Yakaendelea. Hatujaona Petro amegeuka kusema kinyume na Bwana. Sasa wewe ungali uko katika safari ya wokovu, ifikie hatua uache, na ulikuwa umeshapata vile vipawa vya kimbingu, Roho Mtakatifu, umepata vile vipawa, alafu baadaye ukageuka. Sasa ulipogeuka ukaanza kuwa kinyume, ukaanza sasa kupinga, ukaanza kwenda kinyume kabisa, kusema hakuna wokovu, hakuna nini, hakuna nini, ukajiachia. Sasa hapo ndio sawasawa na samaki aliyekuwa majini amerukaruka, sasa ametupwa nje ya nini? Ya maji. Hautaweza kufanyaje? Mungu akisha kuwaokoa wana wa Israeli kule walipoenda wakakengeuka, hakuona shaka kupasua ardhi na kuwazika, na wengine aliwaua. Katika safari yetu ya wokovu, ikifikia hatua ukawa umekengeuka, na ndio maana kuna watu wanaweza wakawa wapo wanatembea, unaweza mkaona ni wahubiri na nini, lakini ndani yao walishafanyaje? Walishakengeuka kabisa. Nafsi yake imeshatangulia kuzimu, hata kama huku bado kaendelea kumtaja nani? Mungu, manake ameshakengeuka kabisa. Kwa hiyo unapofikia hatua hiyo, maandiko yanakutafsiri kwamba sasa wewe umefanyaje? Umekufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo safari yetu hii ya wokovu, usije ukafikiri tuko huru kama unavyofikiria. Sisi ni watumwa. Ukienda kinyume na Bwana wako, kinyume, yani umedhamiria sasa naenda kinyume na Bwana wangu, umeshaingia kwenye dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu, na inawezekana neema isiwepo juu yako tena. Kwa hiyo tofautishe kukengeuka na changamoto katika safari. Mungu akubariki.
Amen. Sasa kuna kidogo nitaongezea. Kukufuru, kuna mwingine mwimbaji wa kwetu alikuwa mwimbaji mzuri, mwimbaji mzuri sana. Akaanza kuandaa watu kinyume na kanisa, akawaambia kama anawapeleka wapi, wanawapeleka Yerusalemu. Wakamwambia Yerusalemu utafika na mguu. Akasema Mungu amesema atawapeleka. Akakusanya wana wote, alikuwa mtu wa makarama na alikuwa mtu wa vipaji. Akakusanya, kukusanya, akakutanana na mwingine anaitwa Ngedekari, akakutana na mwingine baba, akakusanya washirika walikuwa kwenda wakifika kwa hao washirika wa kanisa wanapeleka. Sasa walichokifanya wao walikufuru kweli kweli. Wanaambia hapa tumekusanyika kwenda Yerusalemu, hakuna cha mtoto, hakuna cha baba wala cha mama. Manake baba anaweza akamfanya mtoto wake wa kike mke wake, na wakafanya vile. Aseme kama ni mtoto wako, maana tunakuwa tunaenda mbinguni, mbinguni hakuna cha mtoto. Mpaka hao watu wamelaaniwa na wakaingia motoni, kwa sababu anageuza ukweli kuwa uongo. Na mwingine yeye nimefika kwake, tukaomba naye, mimi nikaondoka. Mungu akaniambia turudi tena tuombe. Mungu akaniambia usirudi kule, kule si mtu wa kupeleka watu mbinguni. Wenzake walibakia kule. Akakuwa anaambia madada, hivi mimi ndio nafikisha watu mbinguni. Kama hutakubali tuzini na wewe mbingu hautaona. Mtoto wa kike ukaharibika hivi. Unazini na baba wa kiroho kwa sababu yeye ndio awafikishe wapi? Mbinguni. Na anageuza ule kutenda dhambi ni kufanya uzinzi ni dhambi, anafanya kutenda dhambi, kutenda uzinzi ni njia ya kufikisha watu. Sikukufuru hiyo. Hiyo ndio kukufuru. Unageuza maandiko. Unaambia watu si dhambi tu, hiyo tu ni jambo dogo. Alishasema ni dhambi. Sasa wewe unageuza si dhambi, unakufuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haya yote wameongea, na mimi kuna mtu nilimuona kwenye nani kama aliambiaka Mungu nini? Kama aliambia Mungu nini ni dada. Kamkono kakaenda hivi, kamkono kakatoka huko kakaenda hivi, hauwezi mwangalia mara mbili. Mpaka wakamtuma kwenye mshakisho, ndugu sio unaongea
Alipoona duniani akachungulia, akaona kuna vinyota vingi, vinyota, vinyota kama unavyoona nyota za angani. Akauliza hivi, na hivi vinyota vinyota vingi vimezagaa duniani ni nini? Akaambiwa hao ni watakatifu, na huyu hivyo unavyoviona ndiye Roho Mtakatifu. Ndio maana kila mtu aliyeokoka anajazwa Roho Mtakatifu. Jitahidi sana kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, unene kwa lugha. Kwa hiyo anayekufuru Roho Mtakatifu hasa ni watu waliookoka, wanajua alishawahi kujazwa, akianguka dhambini akaasi, akaenda kabisa kwenye maulevi na uzinzi na kila kitu. Ah, bwana. Kaambia sasa wewe ulikuwa kabisa wewe umeokoka kabisa. Tena nilikuona hapo uko sawa sawa kwa mchezo nini? Ah, hamna kitu. Huko hamna chochote, mimi nishatoka. Sio ulikuwa unaomba kabisa unalia na machozi na nini? Ah, ni mashetani tu yale. Yale ni mashetani tu. Na wapo wengi walishatafuta. Na wengine mpaka leo wametafuta kurudi kwa Yesu imeshindikana. Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu hasa ni kwa watu waliookoka. Hata ukirudi nyuma, ikakutokea umerudi nyuma, usiseme chochote juu ya Roho Mtakatifu. Funga kinywa, unaweza ukapata neema ukatubu ukarudi na Mungu akakusamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mzee wa kanisa mkaribishe mchungaji. Mzee wa kanisa karibu kwa ajili ya kumkaribisha askofu. Afande David karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana kwa kuja kumkaribisha askofu. Kwa mimi nimepata neema. Jana majuzi nilibanana, lakini nilikuwa nimefunga. Niliomba huko. Baba Askofu, mchungaji karibu. Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tunapata mambo mazuri. Pamoja na kwamba nawaomba tu tuelewe hili. Ndio tunamalizia wiki hii na ijayo tumemaliza. Inaitwa kujaza kila siku kila siku. Tumepata hii neema tuitumie vizuri. Haya maswali na haya mafundisho ni kwa faida yetu, yanatutoa mahali kutupeleka mahali kama nilivyosema jana. Kwa hiyo usione wanapoteza muda bwana, wanapoteza. Tutaomba hata tukiomba dakika 10 lakini tumepata kitu. Karibu baba.
Jamani, Yesu asifiwe. Niseme tu kitu kimoja ambacho hasa juu ya swala la kukufuru, na nieleze kidogo kama maandiko yanavyosema, wale waliokwisha kuijua ile kweli, baadaye ile kweli, baadaye giza likaingia ndani mwao na ile kweli wakaanza kuikataa. Ina maana tayari ile ni kufuru. Miaka ya nyuma, kipindi naokoka, kile kipindi cha kuokoka kwangu mwaka 86, nilikuta ushuhuda wa mtu mmoja. Miaka hiyo mikutano ya Injili ilikuwa ikihubiriwa, watu wanavutika sana kwenye mikutano. Sasa nilikuta ushuhuda wa mtu mmoja, akawa wanasema kwamba mhubiri alifanya mkutano. Sasa kuna kijana mmoja akawa anafanya dhiaka, anapita anasema kuna Mungu, unasema uongo, mnatudanganya. Yule mhubiri anasema tafadhali fumba mdomo wako, Mungu ndiye aliyekupa uzima huo. Ni kama wanavutana na yule mhubiri. Baadaye yule mhubiri sijui alipata neno la ufunuo, akamwambia kama hakuna Mungu, hebu sema mara tatu. Basi akaanza kusema hakuna Mungu moja. Alipofika ile safari ya tatu hakusema tena. Tangu Mdomo ukawa umekamatwa hivyo, ulimi tangu wakati huo akawa bubu, hakusema tena. Na tunaposema kile kitabu cha Petro wa pili, ile sura ya pili, kwa maana na ule mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa. Si unanielewa hapo? Wakanaswa wakashindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha amri takatifu waliopewa. Nachotaka nitoe tu mafafanuzi kidogo. Leo hii kuna wimbi linaloitwa ushoga. Si mnajua ushoga? Hiyo ni kufuru moja kwa moja. Na dini sasa hivi kuna mashirika ambayo yanakuja kabisa, serikali zinapitisha, ni haki ya watu. Mwaka huu, mwaka jana nilikuwa na kesi moja ya mshirika wetu amekimbia mume, mume hajaokoka, amekimbia mume kwa ajili ya kumlazimisha kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Ni Mkristo yuko kwa dini yetu hapa Bunda, akawa na kesi hiyo, akawa ananiletea na anaona afadhali aache. Akajaribu sana kuwa tunamshauri, tunamjenga. Unajua kuna matendo ambayo ukiyafanya kinyume, ukayafanya yale ambayo ni tofauti, hata kama uko kanisani, yakawa ukalala na mnyama, kalala na sijui, ni makufuru. Kwa hiyo wale waliokwisha kuijua ile kweli wakanaswa, wakashindwa. Kuna baba mmoja aliyekuwa kanisa letu la Sazia, alikuwa ni mhubiri, baba mmoja, mhubiri mmoja mzuri kwa miaka hiyo, wale washirika wa kwanza wanamfahamu. Alinaswa akawa mlevi wa chakali hovyo. Mnajua wa chakali hovyo, akawa amekosa uelekeo. Haijawahi kutokea hata kama ni ajali kama ilivyotokea kwa huyo baba. Sijui aligongwa na malori karibu 7. Yaani pale Nyasura familia walikwenda wakawa wanazoa vinyamanyama akiwa amelewa chakali. Kwa hiyo tuliokwisha kuijua ile kweli, ukinaswa ukashindwa, hofu ikaisha, na hatimaye sasa katika ile hofu ukashindwa kabisa. Sasa hali yako ya mwisho ndio safari yako hiyo, maana tayari hiyo ni makufuru sasa, maana unaishi kwenye makufuru. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame, sifa na kuabudu, naomba tusogee mbele, muda wetu umeenda sana. Hitaji la leo tunahitaji.